Karibu katika Trends za Wiki TZ inayoletwa kwako na Tanzania Talents Media. Niko na warembo hapa. Oh yes, mimi naitwa Madam Swag, nitakuletea habari zote za fashion, trends za red carpet and all the glam kutoka kila kona ya dunia. Mimi naitwa Queen wa Ubuyu. Umbea wote, skendo zote na siri zote za mastaa mimi ninazo. Yes, na mimi ni Nati Starlet. Nitakuletea updates zote kibongo na kimataifa za wiki nzima.
Talents Media. Talents Media.
So tukienda moja kwa moja wiki hii tunaona kwamba the big trend imeangukia kwa Diamond Platnumz kufanya kazi na the legend mdada mwanamuziki wa Kimarekani anayekwenda kwa jina la Ciara. Yo, Ciara is a big deal na tunajua kwamba Ciara ni legendary wa muziki nchini Marekani. Moja kati ya wadada ambao wanafanya vizuri all the way toka way back mpaka sasa hivi yuko on trending. Na sasa hivi Ciara ametoa album yake inayokwenda kwa jina la Sisi, na moja ya wimbo wake unaitwa Low amemshirikisha Diamond Platnumz. Diamond Platnumz anaendelea kupeperusha bendera ya Afrika Mashariki, bendera ya Bongo Flava. Ametengeneza bridge kati ya Bongo Flava na muziki wa kidunia, like music industry ya dunia. So katika clip ambazo zimesambaa mtandaoni imeonekana Diamond kwanza alikuwa akimfundisha Ciara kuongea Kiswahili, maneno hapa na pale. Na vile vile Ciara katika interview zake amesema kwamba ameenjoy sana kufanya kazi na Diamond. Amependa ubunifu wake, amependa the way Diamond anafanya kazi. Na wameshatoa official video, na katika ile video Diamond anam like the way he does, yeah? A lot of moves, a lot of creativity. Yeah. I think ndo kitu ambacho kinamfanya Diamond apendwe hata kufit na wale wasanii wakubwa wa nchini Marekani, kwa sababu tunajua they don't go with the local things, they go with the creative levels za hapa. Yeah. So habari nyingine iliyotrend wiki hii ni pamoja na binti wa Kimasai anayekwenda kwa jina la Neema Nairot. Binti huyu amepitia ukatili wa kijinsia na kupitia Instagram account yake aliposti picha mbalimbali akiwa na majeraha tofauti tofauti katika mwili wake. Na ameelezea kwamba majeraha hayo yametokana na mwanaume ambaye alimchumbia mwaka 2022. Kipindi hiko Neema alikuwa anaanza first year UDSM Mlimani, na wakatarajia kwamba anapomaliza 2025 this time anapo graduate then atakwenda kuolewa officially na mwanaume huyo. Lakini Neema anasema hata hiyo posa ililazimishwa, yeye hakutaka. Kwa hiyo sasa imefika wakati wa kufunga ndoa rasmi na Neema amekataa. Na hiyo imesababisha mwanaume huyo kumpiga sana na kumsababishia majeraha makali. Anasema wakati mwingine amekuwa akifungiwa ndani, na kuna kipindi mwanaume huyo amewahi kumfuata mpaka hostel za chuo na kuweza kumfanyia ukatili huo. Na katika posti yake Neema alimtag Mama Gwajima ambaye ni waziri wa wanawake, jinsia, maendeleo na watoto ya. So Mama Gwajima chap chap amesha solve kama kawaida yake, huyu mama hanaga kona kona. So amesha solve na amesema kwamba mtuhumiwa ambaye ni huyo mwanaume tayari yuko kwenye mikono ya sheria na hatua zitachukuliwa rasmi. Habari International Wise inamwangukia mwanadada Cardi B ambaye ni mwanamuziki maarufu sana kutoka Marekani, na wiki hii ametrend sana kutokana na kesi inayomkabili ambayo inaendelea kusikilizwa mahakamani. Na kesi hii inahusiana na yeye Cardi B kushtakiwa na mwanadada ambaye alikuwa ni mlinzi wa facility moja ambayo inaonekana kama ilikuwa ni kituo cha afya ama ni hospitali, ambapo inasemekana miaka kadhaa nyuma Cardi B alifika hospitali pale na kabla hajaingia ndani alikutana na huyo mlinzi, na huyo mlinzi anadai kwamba Cardi B alimvamia, kumpiga na kumtemea mate na kumtukana, vitu kama hivyo. Lakini hatuna uhakika kama ni kweli Cardi B alifanya kitu kama hicho, kwa sababu upande wa Cardi B pia anasema ni kwamba yule mlinzi alipomwona alichukua simu yake na kuanza kumrekodi Cardi B na kumfuata kila mahali anapoenda, na Cardi B akakasirishwa na hicho kitu na kuanza kumzuia. Lakini mwisho wa siku huyo mlinzi ambaye kwa sasa hivi ni miaka imepita na sasa hivi si mlinzi tena katika hilo eneo, lakini amefungua mashtaka na anadai kulipwa kiasi kingi cha fedha kutokana na kudhalilishwa na Cardi B. Yes, habari nyingine ni kuhusu tuzo za Afrima. Hizi ni tuzo kubwa za mziki Afrika, na msanii Juma Jux ameng'ara zaidi ya vipengele vitatu, amekuwa nominated katika tuzo hizi, na baadhi ya vipengele hivyo ni pamoja na msanii bora wa mwaka, Artist of the Year, ambapo hapo Juma Jux peke yake anayewakilisha Tanzania na ana fight posti hiyo pamoja na nominees wengine kama kina Burna Boy, Tyla, Fally Ipupa, Ayra Starr, yes. Na pia kipengele kingine ambacho Juma Jux amekuwa nominated ni Song of the Year kupitia wimbo wa Ololufemi, wimbo bora wa mwaka, ambao pale ana fight kupitia wimbo wa Ololufemi. Na posti hiyo wengine ambao wamekuwa nominated kwenye Song of the Year ni pamoja na wimbo wa With You wa Davido pamoja na Omah Lay, pamoja na wimbo wa Push to Start wa Tyla, pamoja na nyimbo nyingine nyingi kutoka Afrika. Lakini pia kipengele cha tatu ambacho Juma Jux amekuwa nominated ni kipengele cha msanii bora wa kiume kutoka Afrika Mashariki. Na hapo si Juma Jux peke yake ambaye anawakilisha Tanzania, pia yupo Marioo kupitia wimbo wake wa Ha Ha Ha, yes, nacheka kwa dharau. And then yuko Mbosso kupitia wimbo wake wa Over, pia yuko Diamond Platnumz kupitia wimbo wake wa Babu. Na yeye Juma Jux anawakilisha kupitia wimbo wake wa God Design. Wengine kutoka Afrika Mashariki ni pamoja na The Ben ambaye ni kutoka Kenya, anawakilisha kupitia wimbo wake wa All My Enemies Are Suffering. Kipengele cha mwisho ni Best Video of the Year, ambapo hapa imeingia video ya Ololufemi ambayo ilishutiwa na director Folex. I don't know how to pronounce this. Ni Folex au ni Folex, I don't know. Lakini Folex anawakilisha Tanzania kwenye tuzo za Afrima kupitia Best Video of the Year ambao ni video ya Ololufemi. So Juma Jux ameshine katika vipengele hivyo na tunaona anapeperusha bendera ya Tanzania kupitia wimbo wake wa Ololufemi pamoja na God Design. Yes, that was all about Afrima. Lakini pia kibongobongo tunaona Zuchu ametrend this week kutokana na kualikwa nchini Kenya kuweza kuperform katika fainali za mashindano ya mpira ya CHAN mwaka 2025. Na amefanya interviews nyingi sana akiwa huko Kenya, ameshine sana, she got all the vibes na nini, na amesema kwamba this is like a dream come true kwa yeye kupitia kitu kama hicho. Lakini vile vile tunaona kwamba Simba wametangaza kwamba Mbosso ndiye msanii ambaye ataperform Simba Day tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2025. Yes, nisiwachoshe sana, tupate mambo ya fashion kutoka kwa Madam Swag, tupate pia udaku kutoka kwa Queen of Swag.
Talents Media. Talents Media.